Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena, watu wa Mungu. Niko salama, niko mzima katika Bwana. Ninafurahia kwa sababu hii masaa ni saa, wacha tuone ni saa ngapi? Saa 8 tunaona nekani mzuri ehe. Ni saa 8 dakika ngapi? Dakika 6. Ni saa 8 na dakika 6. Ninafurahia katika Bwana kwa sababu niko mzima. Na hapo nimefika, nasema ni kwa nguvu zake. Ninafurahia ndani ya uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia kwa sababu ninajua katika maishani mwangu niko na Mungu tumbamba tumbamba, hatuachani. Bwana Yesu asifiwe. Ni usiku huu wa manane, usiku ambapo umebarikiwa, usiku mwema. Bwana Yesu asifiwe. Ni masaa machache tu imebakia ili kuweze kupambasuka. Wacha niseme tena, kuna watu ambaye wajalala na kuna wengine ambaye wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaomba kwa wale ambaye wamelala, Mungu awasaidie, siku nyingine mkuwe mumeamuka, ili Bwana akikuja hakupate ukiwa ngangari. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia kwa sababu upendo wa Mungu umekuwa mwingi sana kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea Mungu akubariki ukiwa hapo ulipo, kwa hiyo nyumba yako huko, kwa sababu saa hii ninajua kila mtu ako kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ninajua watu wengi tuko kwa nyumba. Mungu akubariki sana, Mungu akufanyie jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ingia hapo usubscribe na ushare, na Mungu atakubariki. Wacha nikuambie, au nifurahishi wakati ambapo unapotazama video hii na usubscribe. Jamani, nyoosha kidole chako ufinye hiyo alama ya nyekundu na Mungu atakubariki. Haleluya. Nataka tuende tusome katika kitabu moja iko tu hapa, na ninajua Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umekuwa ukifuatilia channel hiki ambao Eunice Prayer Channel TV, Mungu akubariki sana na Mungu akutumie malaika wa kukuombea wa kila siku. Hata mimi nikiwa moja niko hapa ninaendelea kukuombea, maana wakati ambapo unapofuatilia video hizi ninajua Mungu ako pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninasikianga watu wengine wakisema hivi, ati ukiangalia movie mbaya unalala ukiota nayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi ninakuambia, unapoangalia video hii yangu ambapo ninapoendelea kuhimizana na wewe na tunapoendelea kusoma neno na wewe, Mungu akubariki. Na huyu Mungu ambaye ninayemwabudu wa haki na kweli, malaika wake wakutembelee. Bwana Yesu asifiwe. Hawe pamoja na wewe siku zote. Haleluya. Ninashukuru Mungu. Umeona, si ati ninakudanganya, ni saa 8. Ni saa 8 ya usiku, saa 8 ya usiku ambapo ni ile siku ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msilale ili msije kuingia katika majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Usiku huu kuna watu hawalali, wanatembea huku kwa anga, wengine wanakalia kifangio, wanasunguka nayo kwa nguvu za giza, wengine wanakalia uteo. Bwana Yesu asifiwe. Wanakalia, wanapepea kwenye anga, lakini ninakuambia wakati ambapo uko ngangari, yaani uko randa, Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo anga iko randa, nakuambia Mungu ni lazima Afanye kazi yake. Mimi ninataka Mungu atawale katika anga, ila sio shetani atawale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atawale katika anga. Haleluya. Mbali sio shetani atawale. Maana ninajua Mungu ako na mpango mwema upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuombe na ninajua Mungu atakubariki. Wacha nikuambie, unajua mchana unashinda na mtu, lakini hujui usiku ukifika anafanya kazi gani. Kuna watu ambaye mchana ni watu, usiku ukifika wanabadilika, wanakuwa paka, wengine wanakuwa umbwa, wengine wanakuwa mnyama fulani, wanatembea huku wakinyanyasa maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo umeamuka na kunena na Mwenyezi Mungu ama kunena neno kwa sababu ya familia yako, unene neno, mama yako anakungojea, ndugu yako anakungojea, unene neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakungojea unene neno. Unaweza kuwa umenena neno na mahali wako hawajui, hata sio lazima wakuambie. Borake umenena neno, Baba amelisikia na Baba ametimiza. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuvunza hali ambapo usiku kama hujalala, ukiamuka uombe, una attack mpango wa andui. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta andui mpango wake hujatimia. Haleluya. Unapata andui mpango wake hujatimia kabisa. Haleluya. Unapata mipango ya Mungu ndiyo ambayo itaenda kutimia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua asubuhi kunapoenda kupambasuka, mimi hapa, wacha hata wengine, mimi hapa. Haleluya, watu wa Mungu. Guys, hapa nilipo ninajua mipango ya Mungu ni lazima itatimia katika maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mipango ya Mwenyezi Mungu itimie ndani ya maisha yangu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Amini Mungu na tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mara ingine Jehova, tunasema ni asante, ni asante, ni asante Jehova kwa maisha yetu. Ni asante, umetupa uhai, umetupa kupumua Jehova, kutoka usiku mahali ulipoanzia hata sasa tumeona upendo wako Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru Mungu wa Nazareti, Mungu ambapo una nguvu sana, Mungu ambapo una mamlaka, Mungu ambapo tunakutazama Jehova, tunakutumainia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu uliye juu mbinguni, kuna watu hapa wenzangu, wapendwa wenzangu Baba, wanayekutumainia. Kuna watu ambaye Baba wamefungua macho yao kukuangalia na kukusikiliza. Unasema nini ndani yangu? Unafanya nini ndani yangu? Usiku huu wa manane, Jehova Baba wa mbinguni, kuja ujidhihirishe Baba, kuja ujidhihirishe Daddy, katika jina la Yesu Kristo. Baba, sitakosa kunena neno kwa mtu ambaye ako na mgonjwa kwa nyumba. Kuna mtu ni mzima, ili Baba ako na mgonjwa mahali, ako na mgonjwa hospitali, ako na mgonjwa kwa nyumba. Baba, ninatangaza mkono wako ufike pale, mkono wako ufike pale, apone kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza neema ya uponyaji, natangaza nguvu zako zifikie kila mmoja, natangaza nguvu zako zifikie kila mwanadamu katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, wachilia nguvu zako zitembee katika anga. Baba, huyu anaonitazama, natuma nguvu zako ndani ya anga yake, natuma nguvu zako ndani ya anga yake kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wetu uishiaye milele, bariki watu hawa, bariki watu hawa Jehova. Niko hapa Mungu kwa sababu ya watu hawa wako Baba. Niko hapa kwa sababu ya mwili wako Yesu Kristo, ili mwili wako uheshimiwe, ili mwili wako utukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wetu uishiaye milele, wabariki, wafanyie wema katika maishani mwao. Kunapoenda kupambasuka, waruhusu waone mema. Jua inapoenda Baba kutokea, Mungu waruhusu waone mema. Jua inapoenda kutokea, mchana Baba unapoenda kuingia, asubuhi inapoenda kupita, Baba, wema wako uonekane, nguvu zako zitemelaki kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Ridima, asante Mtakatifu wa takatifu, kwa jina lako takatifu Baba twakushukuru. Mungu, watume makuhani, watume makuhani katika maishani mwetu, watume malaika waitwae makuhani ndani ya anga yetu, watume malaika waitwae makuhani Baba ndani ya manyumba zetu, watume malaika waitwae makuhani mahali ambapo tulipo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante, tunakusifu, tunakusifu Baba, tunatangaza wema wako, tunatangaza uzuri wako Baba, tunakushukuru. Asante, asante Jehova, asante, asante, asante Mungu mtakatifu wa takatifu, kwa jina la Yesu, asante, amen. Sisi wote tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuharibu wakati kwa sababu masaa yameenda sana, nataka tuende tusome katika kitabu ya neno hili. Mungu na alibariki liwe baraka Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, naombea neno hili ambapo naenda kulisoma, naomba Mungu ulifanye kuwa funguo katika maishani mwetu na ulifanye kuwa imani kubwa kwangu na kwa moyo ulio hapa unaonitazama, kwa jina la Yesu, amen. Na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo milele. Amina. Naenda kusoma katika kitabu ya Yeremia 17, Yeremia 17, mstari wa 7. Yeremia 17 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaanza kusoma. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaendelea sana mbali. Bwana anasema amebarikiwa mtu yule ambaye anayemtumainia Bwana. Haleluya! Mimi hapa ninayemtumainia Bwana nimebarikiwa, maana maishani mwangu yote ninamwamini Mungu. Wakati wote napofanya sala zangu, wakati wote napokuwa katika mambo yangu, wakati wote masaibu imekuwa mengi, haleluya, nazidi kumtumainia Bwana. Naye Bwana anasema katika kitabu ya Yeremia 17 mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. He Bwana, wewe ni tumaini langu. Haleluya. Bwana, wewe ni tumaini langu. Haleluya. Bwana, wewe ni tumaini langu. Neno lako linaniambia kana kwamba amebarikiwa mtu yule ambaye anayemtumainia Bwana. Mimi niko hapa ninakutumainia. Haleluya. Dada huyu anamtumainia Bwana. Nyumba hili Bwana inakutumainia wewe. Kucha ufanye jambo Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana. Amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana, mtu yule ambaye Bwana ni kinga katika maishani mwake. Haleluya! Mimi Bwana niko hapa na wewe ni kinga katika maishani mwangu. Mimi Bwana niko hapa, mimi Eunice Mutheu niko hapa, wewe ni kinga katika maishani mwangu. Hata mwanadamu katika giza akinitishia maisha, Bwana, ninajua wewe ni kinga, maana nimekutumainia Jehova Mungu wa mbinguni. Unasema amebarikiwa, unasema amebarikiwa mchungaji yule anayekutumainia, amebarikiwa mama yule anayekutumainia, amebarikiwa mtoto yule anayekutumainia na kukuweka kuwa kinga katika maishani mwake. Haleluya! Mimi Mungu nimekuweka kuwa kinga katika Maishani mwangu. Mimi Mungu nimekuweka kuwa nuru katika maishani mwangu. Haleluya! Wewe ni tegemeo langu, wewe ni tegemeo langu. Sijawahi ona neno Baba unalolinena Jehova likakosa kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi ona neno ambalo Mungu analinena likakosa kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni saa 8 na ninaendelea kumtumainia Bwana Yesu. Hii ni saa 8 ninaendelea kumtumainia Bwana Yesu, vile ambapo ninamjua kweli. Anasema akiwa kule juu mbinguni, haleluya, Baba ameketi mahali pake patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Baba ameketi mahali pake patakatifu, mahali ambapo pamebarikiwa. Haleluya. Na ni yule tu ninayemtumainia. Ninaishi humu duniani, haleluya, ninamtumainia Bwana Yesu. Mungu ni kinga katika maishani mwangu, haleluya. Oh, ninamtegemea Jehova kuwa kinga katika maishani mwangu, haleluya. Ninamtegemea Bwana, hakika atanipea funguo, haleluya. Ninamtegemea Mungu, hakika mahitaji niliyonayo atayatimiza, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Amebarikiwa mtu yule ambaye anayemtumainia Bwana. Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Mungu atabariki njia zetu. Mungu atabariki mienendo yetu. Mahitaji yetu tuko nayo ambaye imetulemea, bora tumtumainie Mungu, haleluya. Bora tumtumainie Mungu, haleluya. Bora tumtumainie Jehova, maana anasema amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana. Amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana. Amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana. Haleluya. Hata vita ziwe mingi namna gani, amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mzee uko hapo unayemtumainia Mungu, umebarikiwa sana. Wewe ni uzao wa baraka, wewe ni uzao wa baraka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nina furaha, nina furaha, nina furaha, nina furaha, nina furaha katika moyoni mwangu, maana Bwana anasema amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana. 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 Haleluya. Ezekieli akaletewa ujumbe, haleluya, na mtumishi wa Elija akaambiwa, wewe Ezekieli hautapona, utakufa. Maandiko inasema mzee anayemtumainia Mungu asiongope. Bwana Yesu asifiwe. Anayemtumainia Mungu ataishi milele. Ezekieli naye ni nani? Akajua mimi ni mzee, haleluya, ninayemtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasongea katika ukuta, haleluya, akanyoshea ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Akanyoshea ukuta mkono, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akanyenyekea katika ukuta, akaongea na Mungu katika ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Akanyenyekea katika ukuta, akaongea na Mungu katika ukuta, akamwambia Mungu, ninakuomba nisikufe, sitaki kukufa, ingawa nabii wako amenena, ingawa ametabiri, Baba, sitaki kukufa. Baba, niponye. Baba, maandiko inasema Ezekieli akasongea katika ukuta, akaungua sana, akaungua sana mbele za Bwana, maana neno la Bwana linasema Amebarikiwa yule anayemtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amebarikiwa yule anayemtumainia Bwana. Akasongea katika ukuta, akaongea na Bwana, akamwambia Bwana, niko hapa, mimi mtumishi wako niko hapa, mimi mzee ninayemtumainia Bwana niko hapa, mimi niko mbele zako, nihurumie Baba, nijalie Baba, nijalie Baba, nijalie. Kweli kweli, maandiko inasema Ezekieli hatakuongea na ukuta, Mungu akamuonea rehema. Haleluya! Nimekuja kukuambia wewe unayemtumainia Bwana, utakaa mti ambapo unaokaa katika maji, ambao haunyauki kamwe, ambao haukauki. Haleluya! Unaendelea kuzaa matunda, matunda mazuri. Yeyote yule anakuja na chuna tunda lile, anakula, anatosheka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utafanana na mti huo, maana Bwana anasema amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana. Haleluya! Ningekuwa ni mimi ni wewe, ningesema mimi ni mimi, ni mimi ninayemtumainia Bwana. Nataka urejesho, nataka majibu, nataka jibu la ombi langu, nataka jibu la ombi langu. Haleluya! Mungu akamtuma tena mtumishi yule, akamwambia ondoka, nenda ukamwambie, haleluya, Ezekieli, mimi Mungu nimesikia kilio chake. Haleluya. Ezekieli hautakuungua katika ukuta. Mungu akasikia kilio chake. Hakuna vile ambapo utaungua mbele za Bwana, hakuna vile ambapo utamulilia Mwenyezi Mungu umbaki kuwa vile tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anampenda mtu ambaye anayemtumainia Bwana. Sijui kama uko hapo unamtumainia Bwana. Sijui kama uko hapo unamtumainia Bwana. Sijui kama uko hapo unamtumainia Bwana. Haleluya. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Haleluya. Bwana, mimi ni tumaini lake langu. Bwana, nimekuja kukuambia wewe ni tumaini langu. Hata kukikauka namna gani, hata hewa ikinionyesha inabadilika namna gani, hakika wewe ni tumaini langu. Haleluya. Wewe ni tumaini langu. Wewe ni tumaini langu Bwana. Haleluya. Wewe ni tumaini langu. Wewe ni tumaini langu Bwana. Nimekuweka moyoni mwangu. Haleluya. Mchana usiku wewe ni tumaini langu. Wakati wa mvua wewe ni tumaini langu. Wakati ambapo sio mvua wewe ni tumaini langu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kuwa tumaini mbele za Bwana. Haleluya. Mchukue Mungu, mchukue Yesu Kristo akuwe tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako unapanga pasipo kumuhusisha Mungu, utaaibika. Hakuna haja, hakuna haja nikufiche. Mambo yako unapanga, hujamuhusisha Mungu. Mipango umepanga ya maendeleo, kujenga unaenda kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Muhusishe Bwana. Kazi unaenda kuangalia mahali, interview unaenda kufanya, watoto unapanga kuwasomesha waende university, wakuwe madaktari, wakuwe magavana, wakuwe ma MP, wakuwe madaktari. Na kuambia muhusishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika ndoto zako muhusishe Mungu.
Your future, muhusishe Mungu. Haleluya. Miaka imesalia mbele yetu from now, muhusishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Husishe Mungu ndani ya mambo yako. Biashara umepanga kwenda kuiweka, muhusishe Mungu. Ndani ya kampuni unaenda kufungua, muhusishe Mungu. Loni ambaye unaenda kuchukua, muhusishe Mungu. Loni ambaye unaenda kupeana, muhusishe Mungu ili mipango yako ikamilike. Haleluya. Sijawahi ona aliyemuita Mungu akilia akisema, kweli Mungu nilikuita na hukunisikia. Nionyeshe ni nani huyo. Ingia katika Bible uniambie ni nani huyo. Niambie mtu fulani alimuita Mungu akakosa kumusikia. Haleluya. Mungu hukuja wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hukuja wakati wake, na Bwana anakuanga na sababu. Haleluya. Bwana anakuanga na sababu. Tumesoma katika kitabu ya Yeremia 17 mstari wa 7. Haleluya. Amebarikiwa mtu yule amtumainiaye Bwana. Haleluya. Amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana. Sijui kama uko hapo unamtumainia Bwana. Kuna mtu fulani amekuahidi atakujengea. Kuna mtu fulani amekuahidi atakupeleka ng'ambo. Je, unamtumainia Bwana ili hiyo ahadi iweze kutimia? Maana neno la Bwana nasema amebarikiwa mtu yule amtumainiaye Bwana. Sijui una mpango wa kupanda ndege asubuhi, una mpango ukanunue gari, una mpango ukachukue loan. Haleluya. Una mpango unataka kwenda nyumbani kujenga. Je, unamtumainia Bwana? Kwa sababu ukimtumainia Bwana hautaaibika. Haleluya. Ni wangapi tuko pamoja? Ni wangapi wanaamini hili neno? Ni wangapi wanaamini ni Mungu ananena? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anasema tumtumainie. Mipango yote unayo. Mtu fulani alikuahidi atakuchukua kupeleke kazi. Sijui kama ulimuhusisha Mungu. Sijui kama ulimuhusisha Bwana. Sijui kama ulimuhusisha Jehova Jireh ili mipango hiyo itimie. Bwana Yesu asifiwe. Unaamuka asubuhi na kwenda kazini. Sijui kama ulimuhusisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ulimuhusisha Bwana. Haleluya. Muhusishe Bwana ndani ya mambo yako yote. Muhusishe Bwana ndani ya watoto. Muhusishe Bwana ndani ya ndoa yako. Mpenzi wako alikuahidi kukuoa. Sijui kama unamtumainia Bwana ili hiyo mpango utimie. Mpenzi wako alikuahidi atakuoa, mtafanya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umemhusisha Mungu katika jambo hilo. Ulipanga kwenda kumjengea Mungu kanisa, kwenda kujenga hema, umjengee Bwana madhabahu. Sijui kama umemhusisha Bwana ili hilo jambo litimie. Maana anasema wanayenitumainia hawataaibika. Haleluya. Yeye ni Mungu, hajawahi nena neno akakosa kulitimiza. Yeye ni Baba, ananena anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unateta, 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 mambo yangu haiendi mzuri, nikipanga hili halipangiki.
Niko na swali. Je, umemuhusisha Bwana katika mambo yako? Haleluya. Nilitaka mwaka huyu nijenge na sikujenga kwa sababu haukumuhusisha Bwana. Muhusishe Mungu ili shetani akose nafasi. Haleluya. Muhusishe Bwana, shetani akose nafasi. Wanayemtumainia Bwana wamebarikiwa. Wanayemtumainia Mungu wamebarikiwa. Wanayemtumainia Bwana wamebarikiwa. Mimi hapa nimebarikiwa. Na ndio maana nalisoma neno hili, kisha neema imenitosha. Mtumainie Mungu na utabarikiwa. Mtumainie Mungu na utabarikiwa. Mambo yako yote muhusishe Bwana. Kuanzia sasa, mambo yako yote wacha Bwana aingilie kati. Wacha Bwana aingilie kati. Uone vile ambapo Mungu atafanya. Haleluya. Mungu, mambo yetu yote tunakupatia. Ikiwa ni saa 8 inaenda saa 9. Mambo yetu yote tumekupatia. Haleluya. Ni wangapi wanaamini? Ni wangapi wanaamini? Nahitaji imani yako hapo. Ubarikiwe.